Tunashtuka usingizini, tunadhani kumekucha na kumbe
Jua linazama.
Tunapojitazama tunahisi bado tupo, muda ni wetu na kumbe
Jua linazama.
Ona tulishapitwa na wakati muda mrefu.
Jua linazama.
Ujana ni mchana, sasa jioni ni uzee.
Jua linazama.
Kila kitu kishaisha, ndugu yangu sijidanganye.
Jua linazama.
Unaitwa binti, muda wowote utaitwa bibi.
Jua linazama.
Ona ulimwengu kwa nje ni kama mchana, kwa vile unavyopendeza na kumbe Yani mpaka vikongwe dunia imewakamata inawambia bado mchana na kumbe Wakati unasonga mbele haumgoji mtu.
Jua linazama. Jua linazama. Jua linazama.
Muda unakwenda hata kama sisi tukifa.
Jua linazama.
Kila kitu kinapita na kugeuka historia.
Jua linazama.
Kweli nimeamini hata bibi alikuwa binti.
Jua linazama.
Sauti ya ulimwengu inakwambia mwanangu, lala ni saa 6 mchana na kumbe Mwaka kesho ni mwaka juzi ujao, na sisi ni marehemu tujao, na hiyo ni lazima kwa sababu Ulikuwa mwanafunzi, sasa hivi ni mwalimu.
Jua linazama. Jua linazama. Jua linazama.
Ulikuwa mtoto, sasa hivi ni mzazi.
Jua linazama.
Ulikuwa kijana, sasa hivi ni mzee.
Jua linazama.
Walikuwa wazima, sasa hivi ni marehemu.
Jua linazama.
Kila unachofanya ni historia. Kila unachokiona ni historia. Hata watoto ulio nao ni historia. Hata kazi ulio nayo ni historia. Majalalani zimejazana historia. Unachokiona kwenye madampo ni historia. Siku za kale kilipokuwa kipya kipya, yawezekana kuna watu walikigombania, lakini leo hakuna mtu anayekitaka. Kutoka kipya sasa kinaitwa takataka.
We kaka, ha? Ina maana na mimi kuna siku nitakuja kuwa mzee.
Mtu yeyote asipokuja kuwa mzee, jua amewahi kuwa marehemu.
Jua linazama mwanangu. Na sisi tulikuwaga watoto, lakini leo hii wewe ni mtoto wetu. Nyamaza baba, nyamaza. Nyamaza mwanangu, usilie. Nyamaza.
Mwanangu we, sisi tulikuwa watoto kama wewe, lakini leo hii wewe ni mtoto wetu. Maisha yana vipindi vigumu na vipindi vyepesi. Kuna kipindi cha kucheka na kipindi cha kulia. Mwanangu, utakapokuwa na mtoto, mtoto wako atakuwa ni mjukuu yangu. Mimi nitaitwa babu na mama yako ataitwa bibi na wewe utaitwa baba. Jua linazama mwanangu. Nasikitika kusema maisha ya mwanadamu yamepitia vipindi vya asubuhi na mchana, na sasa jua linazama. Kila kitu unachokiona kwenye maisha ni historia ya baadaye. Kazi tulizo nazo, mali na vitu vyote tunavyovihangaikia ni historia za baadaye. Unapaswa kujua ya kwamba kila kitu ulichonacho ni cha muhimu kwa sababu wewe upo. Ikiwa Ikiwa mwanadamu ambaye ni mzima kwa siku ya leo, kesho na kesho kutwa ana uwezo wa kuitwa marehemu na kuwa historia. Basi tufahamu ya kwamba kila kitu ambacho binadamu anacho kitageuka kuwa historia mbele ya macho yake. Pita katika madampo na majalala, utagundua kuwa majalala na madampo ni maktaba nzuri sana ya kutunza historia ya mwanadamu. Alafu litazame vizuri jalala, utagundua takataka zilizomo ndani ya jalala. Kuna kipindi ilikuwa ni ndoto ya mtu. Kuna wengine walikosa mpaka usingizi kwa ajili ya kuvipata vitu ambavyo leo hii viko jalalani na chooni. Vyoo vimejaa historia ya mwanadamu. Mwanadamu alihangaika huku na kule ili apate mlo wa kuridhisha tumbo lake, lakini mwisho wa siku ameishia kujaza choo na bado tumbo linamdai kila siku.